Kikopo na Mfuniko episodi ya 3. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata simulizi hii, na sasa tupo pazuri, tunaelekea mwisho mpaka tutakapojua sasa huyu Kikopo na Mfuniko ni msanii gani ama ni mtu gani mashuhuri. Usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama content zitakapokujia hapa kwenye hii channel yetu, pamoja na kusikiliza simulizi mbalimbali. Basi katika episodi ya pili tuliishia pale ambapo Kikopo amepata nafasi ya uongozi kwa nafasi ya kuchaguliwa na wananchi. Basi huku maisha ya Mfuniko nayo yalikuwa yakiendelea, ni wakati ambao pia Mfuniko akawa amepata nafasi kubwa kwenye moja ya hiyo media ambayo nilitaja hapo awali kwamba alikuwa akifanya nayo kazi. Umaarufu na yeye kidogo ukazidi kupamba moto. Kikopo huku akaendelea na uongozi. Naweza nikasema kwamba Kikopo ni mtu ambaye ana roho ya chuma kwa sababu amekutana na maswaibu mengi. Kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye ushawishi, kwa kuwa alikuwa ni msanii, na katika uongozi huo ambao alishinda hicho kiti aliweza kumuoa kiongozi ambaye alikuwepo awali, alikuwa anatoka chama cha utawala ambacho kilikuwa na mizizi mikubwa sana hapo sehemu ambayo alichukua uongozi huo. Basi akaendelea na shughuli yake ya uongozi kwenye hiyo ngazi ambayo alichaguliwa. Akaendelea kupambana na alikumbana na vita kubwa sana kwa sababu chama tawala hakikuwa kimeridhia sana, kwa hivyo vita ilikuwa ni kubwa sana katika utendaji wake. Baada ya kufanya kazi kwa kipindi kirefu ama kipindi fulani katika ngazi hiyo ya uongozi, alipata matashititi ya kukamatwa na polisi, na baada ya kupata kesi fulani ambayo ilikwenda mahakamani na baadaye Kikopo akahukumiwa kifungo cha takribani miezi 6. Kikopo alienda jela. Hayo ndio maswaibu aliyoyakuta huko kwenye uongozi ambayo pengine hakutegemea. Lakini Kikopo ana moyo wa ujasiri sana. Alikwenda jela kwa kipindi cha miezi 6, akatumikia kifungo chake na baadaye kifungo kikamalizika. Baada ya muda na yeye uongozi wake ukawa umekoma. Hapo ndipo Kikopo akaamua kurejea Dar es Salaam na kurudi kwenye industry ya muziki tena. Hapo ndipo akakutana na binti mmoja ambaye pia alikuwa ni msanii maarufu na ni msanii ambaye alikuwa na matashititi mengi kwenye industry ya muziki. Alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ni kipenzi chake cha karibu. Si mpenzi kwa mahusiano, lakini mahusiano ya kiurafiki. Basi yeye na huyo msanii wa kike nayemsema ng'adu kwa ng'adu, karibu kwa ukaribu kwenye shughuli karibia zote alizokuwa akizifanya huyo mwanamke, basi Kikopo pia alikuwa karibu. Baadaye akapata connection ya mmoja ya msanii kutoka kwenye record label kubwa Tanzania, pia akawa rafiki yake. Hapo pia kukuwa na uelekeo mwingine mzuri kwa Kikopo ambao utaweza kujua hapo baadaye. Upande wa pili, Mfuniko na yeye akawa amepata kitengo cha ajira kwenye media ambayo alikuwa akishirikiana naye, huku akiwa hajaacha shughuli yake ile ambayo ya kuandika script za movie, kuandika story za movie pamoja na uigizaji vile vile. Maisha ya Mfuniko kidogo yakaanza kuinuka, na Mfuniko ni mtu kidogo ambaye na yeye akaanza kuonekana sana kwenye media na kuzungumziwa na media kutokana na matukio mawili matatu ama matukio kadha wa kadha ambayo alikuwa akiyafanya. Basi Mfuniko na yeye alikuwa na matashititi yake ambayo yalizua gumzo kipindi fulani, kwa sababu aliingia kwenye mahusiano na moja ya binti ambaye baadaye waliweza kuachana ama uhusiano wao ukawa umevunjika. Lakini siku chache baadaye, baada ya yule binti kuonekana ana mahusiano mengine, Mfuniko hakuridhishwa, hivyo alikuwa na wivu. Kwa bahati mbaya sana, Mfuniko pamoja na kujinadi kwamba yeye ana akili, yeye ni msomi, ni mtu ambaye alifanya vitendo vya hovyo ambavyo kiukweli havikubaliki kwa maadili ya Mtanzania. Alituhumiwa kuvujisha picha mjongeo za utupu za yule binti ama yule mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye. Basi hapo vita ya kwenda mahakamani, matashititi ya mahakamani, leo kesho, kesho kesho kutwa, basi zikawa nyingi. Ndipo hapo jina la Mfuniko likawa linazungumzwa zaidi, kukosolewa na kunyoshewa vidole mara kadhaa. Mambo yakaenda, kesi ikaenda ikaenda, kwa kweli kesi ikaisha. Na baadaye hakukuwa na majibu ambayo yamenyoka haswa, lakini kesi mahakamani ikawa imeisha. Siku kadhaa mbele ama wiki kadhaa mbele baada ya hapo, Mfuniko alipata ajali mbaya sana, ajali ambayo kiukweli tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio alitenda. Alitoka akiwa mzima, lakini alipata majeraha makubwa ya kichwa. Pale ndipo ambapo ni wakati ambao pengine Mfuniko kama aliweza kupata nafuu baada ya ile ajali, angeweza kujua namna gani watu walichukulia ajali yake, namna watu walikuwa wanaandika komenti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walimuombea kifo. Hiyo ni bahati mbaya kwake. Na walimuombea kifo kwa sababu mbalimbali ambazo pengine hatuzifahamu, lakini watu wengi walikuwa wakimuombea kwamba huyu mtu ni bora angekufa. Hatuwezi kujua kwamba pengine ni kwa sababu ya kile kitendo alichokifanya ama ile tabia yake mbaya pengine ya kuwatusi watu wengine, kuwakejeli watu wengine mitandaoni ama rahasha. Na hiyo ndo ilikuwa stori ya Mfuniko. Bado maisha yake yaliendelea baada ya ajali, lakini twende kwa Kikopo. Kikopo maisha yake yanaendelea huku kwenye ile connection yake aliyo kutana na yule msanii wa kike ambaye ni rafiki yake, na baadaye amepata connection huku kwenye na msanii mwingine kwenye record label kubwa, ikaendelea. Na baadaye sasa Kikopo alijiongeza kwa namna moja ama nyingine, akaboresha urafiki wake na yule mtu aliyekutana naye kutoka kwenye record label kubwa. Je, mahusiano ya msanii huyo wa kutoka kwenye record label kubwa na Kikopo, kipi ambacho Kikopo alifaidika nacho baadaye? Lakini je, maisha ya Mfuniko akiwa hospitali na baada ya kutoka hospitali maisha yalikuwaje na kipi kilifuata? Basi usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili iweze kukufikia pindi ambapo episodi nyingine itakapokuwa imetoka, ambayo ni episodi ya 4. Asante kwa kufuatilia simulizi zetu. Kikopo atajulikana na Mfuniko atajulikana. Usisahau kusubscribe.